Ndugu yangu. Burudani zako hizo ndio unapopendaga.
Mule mule mwanangu, mule mule.
Hatari tu.
Leo nimewaka mzee wangu. Hii ni Dundo TV, bado nipo hapa, si ndivyo bana? Nimeingia mpaka ndani wanakotengenezea maunyama yao. Nimemkuta mwamba anaitwa producer DJ Mada, wamemchokoza Mada. Nipo naye hapa. E bwana, humu ndani mzee ni unyama mwingi sana. Kuna madini noma. Umewaka mwanangu, unyama mwingi, macheni, masaa, mapete, manini, naona na maglasi nini. Mambo yako ya kuenjoy, unyamwezi mwingi sana. Mishe vipi lakini?
Safi.
Changamoto zinakwendaje mzee wangu?
Hivyo hivyo tunabisha nazo, si unajua?
Tumeanza mwaka lakini huu.
Ya.
Tumeuanzaje mwaka? Mbona kama kinyonge hivi?
Mwaka uko poa, kazi inaendelea, mikono ile ile tu.
Watoto wanasemaje watoto?
Watoto safi.
Watoto wakali.
Peace kali, tunacheka nazo.
Mada. Unaishi nazo muda wako, si ndio?
Tunacheka nazo tu. Si ndio?
Bwana, mimi niko na Mada hapa, tunapiga mastori mingi sana. Huyu ni mwanangu kutokea Moro Town, wanasemaga hivi mji kasoro bahari. Mireto niko smart. Bwana, kwanza umesubscribe chini ya video yako hapo ili basi michongo iweze kwenda yente yedede kabisa. Hiyo ni Dundo TV mzee wangu. Mimi hapa ni mwenyekiti wako wa Uswahilini, si ndio bwana? Bwana Mada, tumeona kazi nyingi sana umezifanya na watu mtaani huko wanatamba na Mada na Mada, tunasikia mabiti ya unyama na nini. Watu wengine hawamfahamu Mada. Mada ni nani? Tuanzie hapa tupate story fupi tu ya Mada, jina lake halisi, alipozaliwa.
Kweli kabisa. Unajua unaposema amemchokoza Mada, usisi kama nimekuchokoza labda kuna ngumi au ugomvi, hapana, ila amemchokoza Mada lina maana yake.
Wamemchokoza Mada.
Ya kifupi naweza nikasema jina langu kamili naitwa Madadi.
Madadi.
Ila amemchokoza Mada niliamua kulitumia jina la kiusanii yani.
Okay.
Nikafupisha neno Mada afu nikaeka amemchokoza kuleta mikogo. Si unajua mziki unahitaji mikogo na nini?
Kuleta utofauti.
Nikajikuta tu ndo kama hivyo, nikadondoka kwenye wamemchokoza Mada.
Mada nani? Mada nani? Madali nani?
Madadi Jailan.
Okay, Madadi Jailani.
Ya,
Sawa, tupo na Mada, wamemchokoza Mada. Bwana, wamemchokoza Mada ndio jina ambalo la kutafutia ugali mjini, si ndio bwana? Watoto wakali nini wananasa na hiyo biti, unyama mwingi sana mwanangu.
Hatari tu.
Bwana, sawa, wamemchokoza Mada. Maana bwana, mimi nikikutana na wewe hii midundo inanipaga mizuka fulani hivi.
Najua
Kuna utofauti gani na madije wengine mwanangu?
upo tofauti.
Tofauti ni upi utofauti wako na wengine?
Utofauti upo kwa sababu napenda kusema utofauti upo kwa sababu biti zangu nazipiga yani hazifanani na watu wengine
Kuna kitu gani cha tofauti?
kwenye upande wa vinanda, hata kwenye upande labda mixing zangu, yani ni tofauti hivyo yani.
Sawa, ngoja tubaki hapo kwanza tupate story fupi ya Mada, alafu baadaye tutapiga mastori mengi sana kuhusiana na wamemchokoza Mada. Bwana Mada, wewe ni mkazi kabisa wa Morogoro, ni mzaliwa au ukatoka zako mikoa mingine ukaona ngoja mimi nikapambanie kombe pale Morogoro?
Hapana, mi ni mkazi wa Morogoro na ni mzaliwa kabisa.
Morogoro kuna Waruguru, kuna makabila mengi pia. Tufahamu Mada ni asili yake ni wapi? Yaani kuna wengine labda wametokea Zanzibar wakaja wakazaliwa hapa, yani asili baba, mama, babu ni watu wa Morogoro.
Ya, ni wote watu wa Morogoro na pia mi ni Mluguru. Hakuna mixer, wazazi wangu ni wote Waluguru. Hivyo.
Okay, wazazi wote ni Waruguru. Kwa hiyo unajivunia kuwa Mruguru.
Na enjoy kabisa.
Mruguru OG kabisa, mwenye unyama mwingi sana. Sawa, historia fupi ya Mada tumeifahamu. Amezaliwa Morogoro, lakini pia wazazi wake ni watu wa Morogoro hapa hapa. By the way, Mada ni Mluguru kama ulikuwa hujui hilo. Mimi ni mwenyekiti wako, endelea kutulia hapo hapo nikupenyezee michongo kuhusiana nao. Amemchokoza Mada. Noma sana. Tumeshafahamu historia yako ya ambayo umezaliwa, sehemu ambayo umezaliwa. Umezaliwa Morogoro, ni sehemu gani?
Morogoro, maeneo ya Kipela, kata ya Mlali.
Kipela, kata ya Mlali.
Ya.
Okay, sawa, tumeshakufahamu.
Sasa hivi kuna ndugu zako Waruguru pia wanakuangalia, wako mbele huko, wako Waruguru wengi ambao wanaiwatch hii video wanasema kumbe tuna Mruguru mweupe na nini.
Ya, na pia ujue kuna watu wengi sana wanajiuliza, huyu mbona kama ni tofauti na yani, huyu Mluguru kweli?
Kama chotara hivi na nini.
Ujue ni watu wengi sana wanabisha. Nikiwaambia kwamba mimi ni Mluguru anakataa. Hapana. Aamini yani. Ila mimi ni hivyo, wazazi wangu ni wote Waluguru. Hivyo yani.
Okay, sawa. Wazazi wote ni Waruguru, ndo neno la mwisho ambalo amelitamka Mada. Sasa bana, ukazaliwa Morogoro, pia na masomo ukayapatia hapa hapa Morogoro.
Ya.
Sawa, natamani tupate background, yani tupate historia fupi tu ya elimu yako, kama umepitia sekondari, shule gani, shule ya msingi na nini, lakini pia kama michongo ikaanza rasmi ni mwaka gani? Au mimi naona tuzungumzie mamichongo kabisa ya mabiti na nini ilianza mwaka gani, si ndio?
Twende humo. Ya, kiukweli mimi naweza nikasema elimu yangu sikufanikiwa kufika elimu ya mbali kutokana na mazingira tu nilokuwa nayo. Mimi nilishia darasa la 7. Nilipoishia pale ndo nikajikuta najikita kwenye masuala ya uproducer, ndo nikabobea mpaka hivi sasa nilipo hapa.
Sawa, mara baada ya kumaliza elimu ya msingi ukaona da, sasa hivi ninatamani kufanya uproducer. Ni producer gani au ni kitu gani ambacho kimekuvutia ukaanza kufanya producer na sio baada ya kumaliza la saba na kuona kwamba ngoja niingie tu kwenye ujasiriamali wa biashara nyingine, ukaamua sasa ngoja niingie kwenye producer? Ni kitu gani ambacho kimekuvutia?
Kiukweli bwana, ni historia ndefu.
Ndio hiyo tunataka kufahamu.
Kwa sababu tangu nipo shule nilikuwa napenda sana masuala ya music. Afu na isitoshe mimi babangu mimi kitambo naye alikuwa anashughulika na hayo mambo.
Okay.
Yeah, music nini. Kwa hiyo nikajikuta tu na mimi napenda, nikabobea. Ndio maana hata nilipokuja, kwa sababu bado tu nipo shule, nikawa napenda sana kufanya hivyo vitu na nikawa nafanya. Kwa hiyo hata nilipomaliza tu pale nikaingia moja kwa moja, sijashawishika na kitu kingine, nikaingia tu kwenye masuala ya music. Ndio nimekufia humo mpaka leo hii na bado nitaendelea humo humo.
Sawa, natamani tufahamu rasmi kabisa sasa mwaka ambao ukaamua na kuona kwamba sasa mimi ngoja nianze kutengeneza vitu kwa ajili ya watu na watu wakaanza kupokea vitu vyako. Safari yako ya mziki ilikuwaje?
Mimi kwa sababu nilianza mziki 2013.
2013.
Ya, ndo nimeanza mziki wa singeli. Yaani ndo nimeanza vile sasa kujua kwa kufuatilia yani 2013. Ndo kama hivyo nikakutana na ndugu zangu hawa kidogo. Muda kidogo nilishafika level fulani vya kujua kwamba mziki ni nini. Nikakutana na ndugu zangu nikawavuta vuta, tukajitahidi kwa pamoja mpaka leo hapa nilipofikia nipo nao, ndio hivyo nikajikuta nipo kwenye mziki. Niko nao pamoja mpaka leo hii, na mziki hatua nilofikia kiukweli naweza nikasema nashukuru Mungu kwa sababu hapa nilipo ni sehemu yoyote mimi naenda kuishi na nikafanya kitu kikubwa sana. Hata ukinipeleka Ulaya naweza nikasimama hivi nikafanya kitu ambacho hata wenzetu hawa wenye rangi nyeupe hawa akakaa akastuka akashangaa ni kitu unachokifanya kikubwa, afu vitu vyako unavyotumia vya kawaida lakini unafanya mziki mkubwa hivyo yani.
Sawa, Mada, tumekufahamu historia yako ya mziki na nini. Ulipoanza sasa kuingia kwenye mziki mpaka sasa hivi, unadhani kuna mafanikio yote ambayo umeyapata?
Mafanikio naweza nikasema ninayo au sinayo. Nasema ninayo kwa sababu namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia na jina, japokuwa sijamiliki hela zile tuseme mafanikio ya kihela au labda kutembelea gari au kujenga nyumba, hapana. Ila nashukuru Mungu na pumzi na hema na jina langu nazidi kuwa kubwa na mimi mwenyewe nazidi kuwa mtu fulani hivi. Ila nina imani hapo mbele Mungu atabless, nitapata ambacho ninachokihitaji.
Noma sana. Yeye anamwomba Mungu abless ili basi apate kile ambacho anakihitaji. Bana, mimi nakukumbusha hakikisha umesubscribe chini ya video yako. Sasa hivi natamani kufahamu gemu ya Morogoro ipoje?
Game ya Morogoro naweza nikasema ni changamoto kidogo, lakini tunabishana nazo kutokana na kwamba tumezaliwa hapa, tunaelewa 1 2 3, lakini Kwa tuseme kwa game ya mziki ni changamoto kidogo.
Yaani changamoto yake inakujaje, kwamba ni kitu gani ambacho kinakosekana?
Support.
Hii support ambayo unayoizungumzia, je, ni support ya media, support ya watu, support ya nini ambayo haisapoti kazi za Morogoro?
Yaani naweza nikasema namaanisha kwamba unakuta labda kama mimi nimefanya kazi nzuri, aidha ni beat, nimefanya beat kali au nimetengeneza nyimbo ya mtu ni mixing kali sana nimeifanya. Mtu kaipenda, anaisikiliza kabisa, anakwambia da, bonge la kazi, bonge la hivi yani, na ukifikiria ni mtu ambaye anaweza akaupushi mziki wako ukafika sehemu fulani, lakini tu anaishia da, bonge la mziki, bonge la ngoma do katoa. Oya unajua, yani inaishia hivyo hivyo, oya unajua, oya bonge la mziki. Mpaka unakufa hivyo hivyo, mpaka kazi yako inazimika hivyo hivyo inaishia. Hamna kusema da, ndo wangu sasa hii kazi umefanya nzito, ngoja mimi nijitahidi juhudi zangu nifikishe sehemu fulani. Vitu kama hivyo hamna Morogoro I say. Hamna.
Sawa, vitu kama hivyo hakuna kabisa Morogoro. Tubaki hapo hapo Morogoro. Sasa unawaambiaje watu wa Morogoro, wale ambao wana uwezo lakini wanaona kama vile hawataki kuwajali watu wenye vipaji? Lakini kabla ya hapo natamani kufahamu, je, kazi zinakwenda? Yaani mtu mpaka anawekeza, mnaamini kazi zenu zinakwenda vizuri?
Ya, mimi naamini tukipata support ya kuzidi kazi inakwenda bro, kwa sababu sisi hatutoi kazi mbovu, kazi tunafanya. Na sio kwamba tunaweza tukasema kila siku tunavyozidi kufanya kazi ndo kazi zetu zinazidi kuwa nzuri, kwa sababu sisi tunaumiza kichwa, akili, tufanye vitu vizuri vifike katika sehemu ambayo hata leo hii tumefanya kazi imefika katika labda radio fulani, wenyewe wanasema da, muziki kweli muziki mzuri. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba ni kama mameneja anapatikana wasishindwe kujitoa. Si wenyewe tunakaa tunaumiza akili kwa sababu yao. Kwa sababu nakuta mimi nafanya kazi natamani kwamba da, meneja fulani aisikie aweze kunisupport. Kwa hiyo kama wanazisikia kazi zetu watushike tu mikono.
Sawa, kama mnazisikia kazi za wasanii wa Morogoro, lakini pia watu wa Morogoro, mnaoshika tu mikono jamani. Unaambiwa mkono tupu haulambwi, si ndio bana? No, hakikisha umesubscribe chini ya video yako ndugu yangu ili tuwe familia, si ndio? Mimi ni mwenyekiti wako wa Uswahilini, naitwa Nico Smart. Nipo na DJ anaitwa Mada, wamemchokoza Mada. Unyama wake unasikika behind ya video yako. Noma, bado tupo hapa mpaka kuhakikisha michongo inakamilika, si ndio bwana? Sawa, sasa Mada, tumezungumza Mada ni nani, tumemfahamu na historia yake na changamoto ambazo anapitia. Unajua kwenye kazi bwana, mtu unaweza ukalima miaka 20 lakini kuna mwaka mmoja hivi ukifika, mtu akikuuliza bwana, we katika kilimo chako ni mwaka gani ambao ulivuna sana kwenye hili shamba lako? Mtu atakwambia mimi bwana mwaka 2010 nilivuna magunia 500. Sasa tuje kwenye gemu yako, toka ulipoanza kazi mpaka sasa hivi umeproduce vitu vingi sana, umeproduce kazi nyingi sana. Ni kazi gani ambayo unasema da, ile kazi ndio ilinifanya mimi angalau nijulikane Mada Morogoro, lakini pia nje ya mkoa wa Morogoro?
Ya, kiukweli kazi kama mbili hivi nilizifanya zikanifanya nijulikane mimi nani, na watu wengine sasa hivi wanahema mtaani wanajiuliza da, huyu mtu sio poa kupitia hizo kazi. Ya kazi ya Basrei na hiyo ile kazi nilifanya ikafika sehemu fulani fulani hivi kidogo zinakugea mtu hamasa. Na kazi ya Diki Zompa Chapombe ni kazi ambazo zimeenda kiukweli, zimefika sehemu fulani ambayo imefanya hata mtu akikaa anajua kabisa kuna msanii fulani, msanii fulani anatokea Morogoro kupitia zile kazi.
Wamemchokoza mada.
Naweza nikasema Mungu kajalia. Tunaomba tufanye zingine kama zile zifike, na sio tufanye, tunazifanya, ila tu nguvu tu ya upushiji wa kazi mdogo. Tunaomba support tu.
Sawa, wakati huo ni kuchangamshe pia, unaweza baada ya kutazama video hii hapa nikifanya interview na mwanangu hapa kutokea Morogoro, amemchokoza Mada, basi upate fursa kidogo ya kufika pale YouTube na kuangalia zile ngoma ambazo yeye amezitaja. Amemtaja Basley, ngoma inaitwa Amapiano, inaitwa Waiona hiyo. Okay, ngoma inaitwa Waiona hiyo, lakini pia Diki Zompa ngoma inaitwa Chapombe. Si ndivyo bana? Niko na mwanangu bana, tunapiga mastori mengi sana. Maproducer ni wengi sana ndugu yangu. One day unatamani kuwa producer mkubwa, si ndio?
Huyo producer mkubwa ambaye unatamani kuwa kama yeye ni nani?
Je, ni kwa mziki wa singeli au muziki aina?
Kwa mziki wa singeli.
Kwa mziki wa singeli kiukweli naweza nikasema kwa mziki ambao unaofanya mimi sitamani kujifananisha na producer aina yoyote.
Unyama sana, umetisha mwanangu. Kwa hiyo ni unique.
Ya, naweza nikasema yani mimi sitaki kujifananisha na mtu aina yoyote kwa sababu ni kiwango changu nakijua mwenyewe. Na nina uwezo wa kufanya zaidi hapa nilivyo. Ila tu isipokuwa unajua muda mwingine unashindwa kufanya kitu kikubwa zaidi kutokana na unaweza ukakifanya kitu alafu unajua kabisa hiki kitu hakiwezi kufika sehemu fulani, unajikataa tamaa, lakini ndio maana tunavitoa kwa staili fulani, lakini naweza kufanya kikubwa zaidi. Hivyo yani.
Sawa, bwana, yeye ajifananishi na producer yoyote ambaye kwenye mambo ya singeli haya. Yeye kashikilia namba hiyo, namba limoko, na huwezi kumtelemsha, huwezi kujifananisha na yoyote vile. Kabla haujaanza mziki, kuna ma DJ, kuna ma producer pia, sio wamekushawishi kuingia kwenye game, ila ma producer na ma DJ ambao nao pia unapata fursa ya kusikiliza kazi zao, lakini pia unasema wanajitahidi au wanaweza. Ni maproducer gani au ma DJ gani ambao huwa unapata nafasi ya kusikiliza kazi zao kwa Morogoro, kwa Dar?
Ya, naweza nikasema kwa kidada kuna mtu mmoja Mwenyezi Mungu tu amrehemu. Mimi naweza nikasema alikuwa anamfagilia sana mtu mmoja anaitwa Moma.
Moma.
Ya, ni mtu ambaye mkono wake ulikuwa unanishawishi sana. Na naweza nikasema angekuwepo hadi leo hii, sijajua kama tungefikia wapi aina kati ya mimi na yeye. Aidha tungeshakutana au sijajua kama yeye angekuwa kazisikia kazi zangu angekuwa anasemaje. Lakini kwa kipindi kile naweza nikasema yeye ndo mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana na nilikuwa namkubali hivyo.
Hivi Moma ni ambaye alishawahi kufanya kazi na Izeman?
Ya, na Izeman. Kazi zake nyingi sana Izeman alikuwa anafanya na Moma.
Okay. Kwa nini Moma na sio wengine?
Kwa sababu mkono wake alikuwa anapiga mzito bro. Ana mkono wa mziki.
Je, yeye ndo amekuinspire, amekushawishi kuingia kwenye game?
Naweza nikasema wapo wengi, ila kwa yeye ndo mtu ambaye kidogo yani unajua hata kwenye mziki huu, kwani maproducer wapo wengi, hata wa Bongo Flava labda tuseme wapo kibao kina Stukizi, Liza kama hivyo. Lakini unasema mtu fulani bwana kanishawishi, japokuwa wengine wote wanapiga miziki, lakini wewe unamkubali tu mtu fulani hivyo yani.
Sawa, turudi nyumbani. Ma DJ na maproducer ambao huwa unasikilizaga sana biti zao na nini, lakini pia ukipata nafasi unatoa appreciate kwao.
Ya, kuna ndugu zangu ambao naweza nikasema kidogo nikisikizaga kazi zao nasema yes, anakuja au anafanya kitu kweli kinaeleweka. Kuna producer mmoja anaitwa Diego.
Diego Master.
Yeah, Diego Master.
Sawa, nipo na Mada, wamemchokoza Mada, moja kati ya maproducer kutokea Morogoro wenye miondoko ya singeli, si ndio? Ana kazi nyingi sana ambazo amezifanya. Mwenyekiti wako hapa wa Uswahilini naitwa Nico Smart. Nipo na mwanangu hapa. Sasa bwana, tumeona umefanya kazi nyingi sana, umefanya kazi na Basley, umefanya kazi na Diki Zompa, umefanya kazi na Hamza Konkioji, umefanya kazi na Sali. Changamoto ambazo unakutana nazo kwenye booth, kwenye kurekodi na nini ya vichwa vya watu, watu wako tofauti, ulishakutana na changamoto gani?
Changamoto zipo nyingi bro. Nyingi sana.
Hivi msanii gani ambaye huwa anakusumbuaga sana kwenye kuingiza vocal?
Wapo yani katika hao wataja.
Ushakutana nayo hiyo?
Aisee wapo wengi. Ni wengi mno aisee.
Sawa, tuizungumzie MB Studio ilianzaje mpaka kufikia hapa? Tumeona ni unyama mwingi sana, mavyombo yameenea, ma sound proof, ma speaker na nini, ma laptop kama ya kushato hivi. Ilianzaje anzaje mwanangu MB Studio?
MB kitambo. Ilianza kitambo sana. Yaani hapo unavyoona.
Ilianza hivi hivi.
Hapana, uongo zambi haijaanzia hivyo. Ilikuwa changamoto kidogo. Tuseme ni aso fulani hivi, lakini hazikuwa mbaya sana za kiasi chake. Lakini tunaweza kusema kwa hapa tulipofikia, Mungu katusaidia sana. Yeah.
Na MB Studio ilianzia maeneo gani? Yani ilianzia maeneo gani na kirefu chake maybe MB Studio maana yake ni nini?
MB Studio ilianzia tulipo hapa, japokuwa haikuwa kwenye hapa ila ilikuwa ni maeneo haya ndipo ilipoanzia.
Jengo. Okay.
Na unapozungumzia MB,
Au ni swali zito sana tumuulize baba.
hapana. Unajua unapozungumzia MB kuna uzito wa jina kubwa sana hapo.
Okay.
Kwenye wamemchokoza Mada hapo kuna tafsiri zipo.
Okay.
Ila naweza nikasema nitaongea kwa wakati mwingine.
Okay.
Yeah.
Sawa, kirefu cha MB Studio mada talizungumza wakati mwingine. Mada kwa mtu ambaye hakufahamu, sasa hivi ndio anakuona kwa Dundo Online TV hapa na mara yake ya kwanza, unamwambiaje?
Naweza nikasema kwa wale msionifahamu au kwa wale ambao tulishawahi kufanya kazi hapo nyuma, afu sasa hivi mkajua labda Mada ni mtu fulani, kwa sababu unajua watu wanaga dogo. Mwingine utasikia tu anaamua kutangazia mtu fulani bwana hivi mashauzi, mtu fulani hivi. Hapana. I say mimi ni mtu peace kinoma yani. Na unaponijia kazi yako sichagui eti kusema labda huyu kwa sababu mtu fulani mpigie ubovu. Hapana. Mimi nafanya kazi bro. Nafanya kazi, ukiniletea kazi yako naifanya. Yaani kifupi ukileta kazi yako umekabidhi kwenye mikono salama. Najua kabisa kitu kinachotoka hapo. I say sijui nisemeje, ni zaidi yani ya viungo vya pilau, sijui mchanganyo mchanganyo, yani unapata msumari. Yeah.
Wewe unafahamu msumari wewe? Yaani unapata msumari ndio neno la mwisho kutamkwa na producer mahiri sana, naweza nikamuita hivyo, producer makini sana, moja kati ya kizazi kipya ambacho of course ukisikiliza kazi zake, by the way, unatamani pia kama wewe ni msanii ufanye naye kazi, lakini pia kama wewe ni mtu mfuatiliaji wa singeli, kama wewe ni mshabiki wa singeli, by the way, ukisikia biti yake mtu wangu huwezi kukaa kinyonge mwanangu, lazima uinuke japo utikise hata kichwa. Unyama mwingi. Natamani mazungumzia misumari, natamani kwa mtu ambaye hakufahamu kabisa, hajawahi kusikia kazi yako, lakini umetamka neno msumari. Mimi nikupe nafasi kama dakika 2 au dakika 1 kidogo, tuonyeshe misumari ambayo huwa unaifanyaga ukiwaga hapa.
Ya, hapo kifupi nataka nionyeshe tu project moja ambayo nimeifanya. Na kwa yule ambaye unapenda vitu kama hivi na ukaribisha, bila shaka utavutiwa nayo. Ngoja tuweke uione.
Karibu Mada, kucheza inaruhusiwa. Noma, mwenyekiti wako hapa anaitwa Nico Smart. By the way, unaangalia Dundo Online TV. Baki hapo hapo wakati huo Mada producer kutokea Morogoro anaseti michongo yake. Noma.
Wamemchokoza Mada.
Hatari wewe. Hapo. Noma, noma sana, noma sana, noma sana. E bwana, hiyo ni misumari ya kwake Mada, producer mahiri sana, moja kati ya kizazi kipya ambacho of course kinazalisha mziki wa singeli kwa mkoa wa Morogoro. By the way, ukisikiliza mikito yake na miondoko yake huwezi kufananisha na midundo mingine ya mtu yoyote. Comment yako inahusika hapo chini, ila cha kwanza hakikisha umesubscribe chini ya video yako.
Mimi ni mwenyekiti wako wa Uswahilini, naitwa Nico Smart. By the way, nipo na mshikaji wangu hapa mpaka kieleweke leo, si ndio? Niko chimbo kwake napata utamu, inaitwa MB Studio. Karibuni mjionee vitu hapa kutoka mkoani Morogoro. Ai, Mada, kwa kumalizia, neno moja kwa mshabiki wako ambaye anakutazama sasa hivi.
Kifupi naweza nikasema nawakubali sana. Kikubwa tu ninachokihitaji shabiki zangu, tuendelee kupendana, tupeane support, tuwe na umoja mpaka pale tutapofikia. Tuko pamoja.
Sawa bwana, tuko pamoja mpaka mida fulani hivi ambayo tumeanza nayo. Mimi natumaini utakuwa umeelewa kitu, si ndivyo bana? Hii ndio imeisha. Kama unaitaka tena rudia hapo ili michongo iweze kwenda safi kabisa. Nipo na Mada. Sasa Mada, watu wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Nipo ukiingia kwenye YouTube andika Master Mixing Producer Mada, unapata pale vitu vikali sana kutoka kwangu. Kwenye mitandao mingine aidha ni Facebook hivyo hivyo, TikTok kote unanipata, Instagram kote nipo.
Sawa. Okay, kwenye mitandao yote ya kijamii wewe mtafute tu kwa jina la Mada, wamemchokoza Mada, si ndio? Sasa Mada, labda swali la mwisho kabisa kwa kumaliza, Mada anasimamiwa au Mada yupo mwenyewe tu?
Naweza nikasema kwa sasa nasimamiwa. Yeah.
Kwa sasa unasimamiwa. Kwa hiyo bwana, mimi nilitaka kukuruhusu tuwe namba za simu. Sasa inabidi namba za simu wakipiga atapokea meneja, si ndio?
Yeah.
Sawa, kwa yes, shika simu mara na nini mitandaoni mnakuwa busy kidogo kwenye mitandao kidogo, kama una delay hivi kurespond. Sawa, kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe anakupataje kwa namba ya simu?
Kwa namba ya simu unaweza ukanipata 06 54 50 14 63.
Yaani 06?
06 54 50 14 63. Anytime bro unanipata. Aiza ni sister, anytime unanipata. Ila sio kwa masuala tena oh baby sijui nini Mada amemchokoza, kikazi.
Umeelewa? Nimekuona shombe shombe fulani hivi na nini hivi, unyama mkali, nataka nijiweke hapo na nini. Unajua tena.
Ya, bwana hiyo namba kwa ajili ya kazi tu, sio kwa ajili na mke mjue, na mke
Ah, una mke. Hivi ndo uliniambiaga anaitwa nani yule?
Yule mke wetu bwana jina bado hatujampatia, ila ninaye mke, ila jina bado hatujampatia.
Bwana waimba singeli bwana, wana wanawake wengi sana wanaogopa kutaja. Bwana, mimi nashukuru Mada sana kwa time yako. Shout out zikufikie mzee wangu. Unyama umekuwa mwingi sana mzee.